TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake huwa hapendi kukutana na sisi au sisi kukutana na yeye hali ya kuwa ni wingi wa madhambi, na ndiyo maana akatuwekea mafundisho mbalimbali kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo tukiyafanyia kazi itakuwa ni sababu ya yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutusamehe sisi madhambi yetu. Na miongoni mwa sababu hizo ametutaka Allah kupitia mafundisho Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunapoanza tu ibada ya sala, baada ya kuleta takbiratul ihram, takbira ya kuifungua swala, Allahu akbar, kabla ya kuanza kusoma kisomo cha Qur'an, yani suratul Fatiha, basi kuna sunna ya kuleta adhkari mbalimbali ambazo zinaitwa ad'iyatu al-istiftahi, zile dua za kufungulia swala. Ndani yake kuna faida nyingi sana. Miongoni mwa faida ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuweke mbali baina yako wewe na madhambi yako, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye uwezo wa kulifanya hilo. Sharti iwe wewe na mimi tunapoyasema maneno hayo mioyo yetu imetulizana na tunazingatia maana ya kile tunachokisema ili Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalia. Kwa hivyo katika sunna, ukishakufungua swala yako Allahu akbar, basi miongoni mwa maneno mingi yaliyofundishwa ni kusema Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqini min khataayai kama yunaqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayai bilma'i wath-thalji wal-barad. Ni maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyatamka, na masahaba kama Abu Huraira walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, bi abi anta wa ummi araaita sukutaka baina at-takbiri wal qira'ah ma taqulu ya Rasul Allah. Abu Huraira muuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, naona una kinyamazo kidogo, unanyamaza baina ya kuleta takbiratul ihram mpaka kufika kuanza kusoma kisomo cha alhamdu, unasema nini hapa kati na kati, unanyamaza wewe? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, aqul, mimi huwa ninasema Allahumma, ewe Mola wangu, ba'id baini wa baina khatayai, weka umbali baina yangu mimi na baina ya madhambi yangu, kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, kama ulivyoweka umbali wa mashariki na magharibi, mimi na madhambi yangu. Maana yake nisamehe madhambi yangu, yaweke mbali na mimi. Allahumma naqini min khatayai, ewe Mola wangu nisafishe mimi kutokana na madhambi yangu, kama yunaqa thawbul abyadu min ad-danas, kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutokana na doa. Ikawa ile nguo inafanyiwa bidii kubwa ili lile doa litoke katika nguo nyeupe ili isichukize. Maana weupe kudhihirisha doa ni mara moja kuliko kitu chingine chochote katika nguo na rangi ambazo mwanadamu anavaa. Kisha Mtume husema Allahumma ghsilni min khatayai, ewe Mola wangu nikoshe mimi kutokana na madhambi yangu, bilmai, unikoshe kwa kutumia maji, wathalji, na kutumia theluji, walbaradi, na kutumia umande vile vile. Maana yake nisafishe kutokana na madhambi yangu ili ninapokuja kukutana na wewe niwe nikiwa msafi kabisa, usiwe ni mwenye kunighadhibikia kwa madhambi yangu mengi nilionayo. Hii ni fursa mwanadamu amepewa ailete kabla ya kuingia ndani kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, basi atangulize maombi yake, na miongoni mwa maombi muhimu sana ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuweke mbali na madhambi yake kama alivyoweka mbali baina ya mbingu na ardhi. Allah amsafishe kutokana na madhambi yake kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutokana na madoa, na Allah amkoshe kutokana na madhambi yake kwa kutumia maji na theluji na umande. Ni maneno muhimu sana ambayo kila mmoja anawajibikiwa kuyahifadhi ili ayaseme maneno hayo kabla ya kuanza kusoma kisomo chake cha Qur'an akiwa ameifungua ibada yake ya sala. Haya yako mengi, insha Allah tukija katika vipindi vingine vijavyo tutakuja kufundishana mengine aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yanasemwa pahala pale baada ya takbiratul ihram, kabla Ya kuanza kisomo cha Qur'ani, nini mwanadamu anatakiwa aseme? Haya ndiyo ya mwanzo ambayo ni muhimu zaidi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.